Hoi hoi, ni aje ni aje? Kama kawaida mnavyojua ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko Kilifi, Kilifi stage hapa karibu na stage. Niko na msanii mmoja hatari sana yani. Ni msanii kama kawaida, nadhani mnaweza kuwa mnamjua. Ni msanii alikuwa celeb tuseme hapo miaka fulani hapa nyuma kidogo, si kitambo sana. Sijui alikuja akaenda wapi, lakini naweza taka muone, niwaonyeshe ni msanii yupi na tuambie alienda wapi. Yes. Na usisahau kusubscribe. Ni aje ni aje mkubwa?
Mambo fresh tu.
Fresh?
Niko poa kabisa.
Eh, uko poa.
Niko chonjo.
Hebu tusongeane, tusongeane.
Eh,
Tusongana huko, ona nisongea karibu.
yes. Haina shida, haina shida, haina shida.
Inakuwaje lakini?
Ah, niko poa.
Ehe.
Niko chonjo kabisa.
Si weka saini yako ya nyimbo ya chorus tu wasikie ni nani.
Eti namala nigute mino. Eti namala mpapase mino. Eti namala nikune mino. Eti namala nigute mino. Ah, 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 ah. Nigute mino. Eti namala nigute mino. Eti namala nilambe mino. Eti namala nikune mino. Eti namala nigute mino. Ah, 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 ah. Nigute mino. Ama vipi?
Kama kawaida nani?
Niniita Dogo Respect ama vipi? Sahii wananiita Respect Flavor, maana nishakuwa mtu mzima ama vipi?
Ushachange jina tayari, umeomoka umechange jina.
Yes, maana nishakuwa mtu mzima. Enzi zile nilikuwa baba mdogo, lakini sasa nishakuwa mtu mzima.
Eh. Na umekomaa siku hizi naona sauti yenyewe imebadilika. Na mara ni mino. Sasa na mara ni mino.
So wajua, ndio maana
NamalaNigute ndio nini?
NamalaNigute ni idea ambayo ilikuja wakati tulikuwa na crew ya wazee wa hatari, tulikuwa tuko jamaa watatu, lakini baadaye tukaja tukagawanyana. Lakini hakuwa na kutatanishi. Kuna baadhi ya kulikuwa watu wanne. Kulikuwa kuna msichana mmoja anaitwa Kiudadi, mwingine Katsopole, mwingine anaitwa Sister Ham. So tulipogawanyika, kuna baadhi tunafanya kazi, lakini kuna mmoja hatufanyi kazi kidogo, kulikuwa na tashwishi tashwishi kidogo yani. Yes.
Saa kwa hiyo grupu mliachana kuimba ndio ngoma ikaisha nao mkaacha kuimba pia nyinyi.
Ah, hatukuishia pale pale. Baada ya hiyo grupu kukatika, kila mmoja alienda kivyake kupima nguvu kivyake. Kila mmoja angalie uwezo wake.
Mkaenda kupima nguvu.
Yes, tuangalie ni nani atatoa psych kwa mashabiki wake, angalie atabaki kwa game ama nani atakayepotea. So tuko si kwamba hatuwezi kufanya kazi, nimekuambia kuna baadhi tunaweza fanya kazi, lakini kuna wengine kama mmoja tuna tashwishi kidogo, hatuwezi kufanya kazi mimi na yeye.
Huo demu ashaolewa.
Ah, huyo demu hajaolewa, sasa yuko Dubai, anafanya shughuli zake Dubai. Wengine wako hapo hapo tu Kilifi.
Wanaimba.
Wanaimba, mmoja anafanya mziki lakini si sana, lakini mwingine anafanya mziki, anafanya tunamsikia. Yes, tunamsikia.
Sasa venye mliwanyika, nani sasa mmepima nguvu? Nani mkali sasa venye mmepima nguvu? Nani ameisha na nani bado anaendelea?
Oh, mashabiki wenyewe ndio wanajua, kwa sababu ya kwamba kila mmoja ana uwezo wake wa kuimba. Nataka ili uelewe, kila mmoja ana uwezo wake na Mwenyezi Mungu alimbariki na kipaji chake mwenyewe. Yes, sasa hatuwezi kujua kwa sababu kila mmoja shabiki wake, mashabiki ndio wanasema, ushaelewa. Hawezi kujisifu wewe mwenyewe una uwezo wakati shabiki hajasema, lakini inategemea kila mmoja na uzito wake wa mistari, ndio hivyo tu.
Na sasa ni mwaka gani huo mlitoa ile ngoma? Like 2016 hapo.
2010, 2010, 2010 mwisho mwisho hivyo ndio tulifanya ile ngoma.
Ai. Mwisho mwisho 2010. So hiyo ngoma iko na like, hapana, haiwezi kuwa 2010. Wewe umesahau.
No, sijasahau 2010 mwisho mwisho, kwa sababu ngoma, baada ya kufanya hiyo ngoma tulikuwa na mazishi ya babangu mdogo.
Eh. So hiyo
Baada ya mazishi ya babangu mdogo ndio tukafanya hiyo ngoma. Yes.
Hebu tusimame hivi ndio tusiwe tunasumbuka kuketi hapa.
Yes, haina shida.
Yeah. Na sasa ulianza kuimba mwaka gani wewe?
Mimi nilianza kuimba nikiwa na miaka 9, in class 3. Class 3. So ilikuwa 2000 and 2001, 2001. I'm sure 2001 hapo.
Ukiwa na miaka 9.
Nikiwa na miaka 9.
So umezaliwa na 1990 91.
Ah?
Umezaliwa 1995.
Okay. Siwezi kuongelea zaidi kwa sababu gani? Angalia vitu vingine, vitu vingine ni vya kubahatisha. Ushanielewa? Kwa sababu gani? Pale nilikuwa bado niko mdogo, eh? Miaka 9 ile kumbukumbu mpaka sasa nimekuambia nishakuwa mtu mzima.
So sasa una miaka mingapi?
Sasa hii I have 26 years.
26 years.
Yes.
So wewe umezaliwa 1995.
1995, nimezaliwa 1995.
So hesabu imekupiga chenga kidogo.
Yes, ndio maana nimekuambia nishakuwa mtu mzima, ni zamani, ni mambo ya zamani ya kibe bado hayo. Yes. So huwezi kuwa exactly kwa hesabu.
Hebu
Hakuna mtu anakosea. Kila mmoja hakuna mtu ambaye asiyekosea. Kila mmoja anakosea, eh? Yeah.
Na sasa wewe ni Dogo Respect, Respect Flavor sasa hii.
Yes.
Mambo na dogo dogo yaliisha kitambo.
Yaliisha kitambo, zamani za kale hayo. Tushazika kaburi la sahau.
Na sasa kuna mafans mazee wanauliuzia Dogo Respect inaenda wapi? Unakumbuka tulifanya ngoma na wewe? Ngoma gani hiyo?
Nakumbuka kabisa. Yes, naitwa Nakutaka, si ngoma moja.
Ni ngoma mingi kadhaa.
Ngoma kadhaa kadhaa, yes.
Wasema mazee, kama mjui ni msanii anayekwenda kwa jina ni Dogo Respect hapo. Hiyo miaka ya nyuma alikuwa anaitwa Dogo Respect, lakini sasa hii amebadilisha jina to Respect Flavor. Na tumeifanya ngoma naye ngoma mingi si moja, na zote zilifanya poa sana. Nairobi unajua wanazipenda, Mombasa pia wanazipenda. Sasa unajua jina lako bado lajulikana huko Nairobi, unafahamika vizuri sana Nairobi.
Hiyo ni raha kubwa kwangu kwa sababu kuna mwingine anatamani afike pande zile lakini hajapenya. Nashukuru Mwenyezi Mungu na wale wanaozidi kunisupport waendelee kunisupport. Yes, ni raha kubwa sana. Hiyo si kitu mbaya. Yes.
Na kuna wenye wanaweza nadhani wana watch hapa, wanaulizia, watakuwa wanajiuliza maswali, ni ngoma gani hiyo Johncena Silver walifanya na Respect? Unaweza chapa chorus moja hivi wasikie ile ngoma tukafanya na kutaka.
Yes. Inaenda hivi. Tabia zako, mwenendo wako umenifanya nikupende. Yo sura yako, maringo yako yamenifanya nikufuatilie. Tabia zako, mwenendo wako umenifanya nikupende. Yo sura yako, maringo yako yamenifanya nikufuatilie. Kusema kweli nakutaka, nakutaka.
Sema kweli nakupenda, nakupenda. Ilikuwa 2017 ama 2016.
Yes.
2017 nadhani tulifanyia ngoma.
2017 hapo, yes.
Na producer wetu alienda wapi? Acha tutoke njia ya interview.
Producer wetu sasa hivi yuko Tana River na anafanya kazi huko. Yes.
Na unaweza mwambiaje? Nakumbuka hiyo siku tulirekodi na 1500 shillings. Si ndio?
Yes, kabisa, hata si urongo.
Ama ni 1000.
Yes. Ilikuwa 1500, eh? Lakini promotion kwa sababu kulingana, yes, kutusaidia promotion, yes.
Pia kutusaidia tu, alikuwa anatusaidia. Jambo moja ndio maana nimekumbuka na nikakumbuka pia nikakumbuka nikutafute tufanye interview.
Yes. Yes. Yes.
Najua maisha si kukaa hivi hivi, lazima usonge mbele kuendelea. Na naona sasa hivi unadunga mbaya sana.
Yes.
Sugar mama anakunyorosha vizuri.
Mimi sina sugar mami brother. Mimi sina sugar mami.
Mazee, sugar mami mazee, naona anakung'arisha vibaya sana.
Aning'arishi, mimi sina sugar mami. Yes.
Huna sugar mami.
Yes.
Na nilikuwa nasikia sugar mami Dogo Respect, kuna mashuga mami wanawake ndio wanamng'arisha na amefanya ameacha music. Shida ni gani?
Mimi sijaacha music, jambo la kwanza. Na binadamu hawakosi kuongea siku zote. Yes, hawakosi kuongea na mimi respect.
Basi waambie kwa hapo, waambie. Waambie wakimye, midomo ikimye. Waambie wa point kabisa.
Nitasema kiukweli, mimi nasema kiukweli, ikiwa unaongea jambo wakati wote kuwa na hakika nalo. Usiongee kitu tu porojo za mitaani wakati unaharibu CV ya mtu na wakati mtu mwenyewe hako hivyo. So hilo ningependa kuambia, wakati unazungumza jambo kuwa na uhakika nalo. Sio ndio nataka kuambia tu.
Na ni kazi gani uko mpya nayo?
Ngoma mpya.
Ngoma mpya inakuja.
Yes, ngoma mpya ipo. Yes, inaitwa Fisi.
Fisi.
Yes.
Chapie mistari kidogo tusikie.
Sina tamaa ya fisi, sina kung'ang'ania mzoga, sina mabebi, sina my sweetie, sina tamaa ya umbwa, sina kung'ang'ania mfupa, sina mabebi, sina my sweetie, sina.
Sina. Na mbona hujanishikisha kwa hiyo ngoma bana?
Kwa nini? Ngoma bado iko studio na nimefinika verse na chorus.
Ipo nafasi, ipo nafasi.
Nafasi iko.
Yes, ipo.
Sawa, tutaipangia.
Haina shida.
Na neno la mwisho naweza waambia ni gani sasa?
Mi nawaambia waendelee mimi nipo, Respect bado yupo, yuko Ridho, amesimama wima.
Mashabiki wako waambie bado huko hujafa bado. Na ama ana mashuga mami aliachana nao.
Tumesema mimi sina sugar mami. Yes, hiyo ni hali duniani, ujana moshi, lazima upitie mambo kama hayo. Siwezi kataa, lakini sijawekwa kwa kinyumba.
Lakini so sasa naona si Respect mwenye nilikuwa namjua, sasa naona saa yenyewe ni ya pesa ngapi?
Okay, siwezi kujua kwa sababu gani, ni surprise, umenielewa? Ni shabiki tu alini surprise. Yes.
Lakini uko fresh bro.
Niko fresh kabisa.
Umedunga.
Yes.
Yeah, waambie sasa neno la mwisho.
Mi ningependa kuambia kwamba mimi nipo na nahitaji kwamba mashabiki wananifuatilia mimi waendelee kunisaidia.
Kamera yetu ndio hii, siwe kwako.
Nahitaji support yao kufika. Na saa hii niko na lebo ambayo inaitwa Mdima Empire, the classic music ambayo tunaanzisha. Niko na wasanii wangu ambao na watraini na wako vizuri zaidi. Mtasikia ngoma zao, endeleeni kutegea na kunipa push yenu.
Sawa, na kuna ngoma fulani mlifanya na Wamasele. Wamasele, si ndio? Alienda wapi Wamasele mwenyewe producer?
Yes. Wamasele alichukuliwa na serikali, anafanya kazi na serikali, yeye ni askari wa prison. Yes, na yuko bado anafanya mziki tu.
So producer wetu mwingine ni askari saa hii.
Yes. Yeah.
Yuko wapi na unamwambiaje sasa yeye?
Yuko Nairobi na mi namwambia aendelee kuwa na moyo huo huo wa kusupport wasanii, na tuko naye, hatuwezi kumwacha, tuko bampa tu bampa.
Mbona hujaifanya kazi na Susumila? Juu Wamasele yeye amefanya kazi mingi na Susumila.
Okay, Susumila tushai kuwasiliana lakini hatujai kupanga, ni kila kitu inaenda na mpangilio. Yes, hauwezi kufanya kitu tu hivi hivi haraka haraka haraka, yenyewe haina baraka. Yes.
Sasa fanya hivi, waambie wakufuatilie wapi mashabiki wako.
Kunifuatilia
Mtandaoni.
mtandaoni, ukinihitaji kwa WhatsApp utanipata, nitawapia namba zangu 07 40 42 08 28, eh?
Wape namba tayari.
Yes.
Facebook, Instagram.
Facebook utanipata tu, Facebook ukitafuta Dima Chilango utanipata. Yes.
Dima nani?
Dima Chilango. Facebook ukitafuta Dima Chilango hauwezi kunikosa. Dima Chilango aka Dogo Respect.
Na sasa wewe wafanya kazi gani bro? Nimekuwa nimesahau kuuliza.
Sasa hii ninafanya na kampuni inaitwa Teke Security Services, ndio ninafanya nayo sasa hii. Tukipush maisha.
Ah bro, sasa hivyo ndio maisha, unajua si kukaa ndee. Tunajua hivyo.
Yes, ndio.
Mambo na sugar mami tuliachana.
Mbona unalifuatilia sana Sugar Mami?
Ha?
Yule wa Sugar Mami mbona unalifuatilia sana?
Nilisikia story ya sugar mami, oh nini, walimwachilia. Kwa hivyo saa hii.
Nimekuambia kwamba ujana ni moshi. So huwa hayo ni lazima apitie. Unajua msanii ni kioo cha jamii. Ningisingependa hapa swali tuulize sana.
Sawa bro.
Yes.
Na sawa, na bibi yuko nyumbani, umeoa ama bado? Nilikuacha kama umeoa 2015.
Mimi niko na bibi. Kusema kweli siwezi kudanganya. Niseme ya nitasaliti, no. Mimi niko na bibi, nimeshaoa. Yes.
Ni sawa. Waambie wa subscribe to Johncena Silver TV na usisahau kushare video hizi, video zote.
Okay, subscribe Johncena TV na usahau kuwatch hizi video zote. Tuko pamoja Johncena TV.
Na
Yani hapo mambo ni mbwembwe shamsham.
waambie Johncena Silver TV, kawaida yetu ni kama kawaida.
Johncena TV kawaida yetu ni kama kawaida. Yani boom boom empire.
Yes. Swali la mwisho tukimalizia, nataka nifuate nyuma yangu. She sells seashells by the seashore.
Hey, mbona ngumu sana?
Jaribu tu venye umesikia.
Unasema
She sells seashells by the seashore.
she said pata
Pata shoes.
we hiyo ni ngumu bwana kwangu.
Sawa bro.
Okay.
Safi bro. Shukrani. Sawa.
Ni poa poa pamoja sana.
Sawa mazee. Yo guys, naomba msubscribe to Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Na msisahau kulike hiyo video yenye umeona tumefanya saa hii. Shukran sana na Mungu awabariki.